Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Shabiki wa timu ya mpira ya Simba Sports Club afariki dunia Shinyanga akishangilia goli. Ikizidi basi huweza leta majonzi. Wanasema pia too much is harmful. Kiukweli inasikitisha na ni majonzi na machungu makubwa kwa wanachama na mashabiki wote wa Simba. Kwani jambo la kushangilia mpaka kupoteza maisha sio jambo dogo. Inaonyesha mapenzi ya dhati ya shabiki huyu aliyokuwa nayo juu ya klabu yake ya Simba. Inauma na inaumiza. Habari zilizotufikia ni kwamba mwanaume aliyejulikana kwa jina la Janturu maarufu Mtaturu mwenye umri wa miaka kati ya 40 45, mkazi wa Katundu mjini Shinyanga, amefariki dunia baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club na Al Ahly uliochezwa Februari 12, 2019 kwenye mchezo wa kundi D uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jamaa huyo anayedaiwa kuwa shabiki damu wa Simba Sports Club amefariki dunia ikielezwa kuwa alikuwa akishangilia ushindi wa Simba ambayo imewafunga Al Ahly bao 1-0. Mashuhuda wa tukio wameiambia Limo Media kuwa shabiki huyo wa Simba Sports Club alikuwa na furaha kupita kiasi baada ya timu yake kupata bao lile. Huyu jamaa ni muuza nyama, duka lake limeandikwa Mtaturu Bucha, lipo kona ya Buhangija. Ni mpenzi sana wa Simba Sports Club. Alikuwa kwenye kibanda cha kuangalizia mpira karibu na stendi ya mabasi Ibinzamata. Baada ya Simba Sports Club kupata bao la kwanza, alichukua nguo nyekundu ya Simba na kulazimisha kumvalisha mtani wake ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini shabiki huyo wa Yanga aliichana hiyo nguo. Mpira ulipomalizika ukatokea mzozo fulani hivi akidai nguo yake iliyochanwa. Hata hivyo hawakupigana, lakini baada ya hapo jamaa aliondoka kibandani akiwa na furaha kubwa huku akishangilia. Hatua kadhaa mbele alianguka na kuanza kutoa mapovu. Ndipo watu walipomkimbilia na kuanza kumfanyia jitihada za kumwaisha hospitali, lakini alifariki njiani akipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, wanaeleza mashuhuda wa tukio hilo. Inaelezwa kuwa jamaa huyo ni shabiki damu wa Simba Sports Club na timu yake hiyo ilipofungwa bao 5-0 na Al Ahly hakuwa na raha takribani siku tatu. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Simon Aule alisema kuwa bado hajapata taarifa kuhusu tukio hili na kuahidi kutoa taarifa baadaye. Mtazamaji wangu, ni tukio linaloumiza kiukweli. Ushabiki damu ni ngumu kuuficha, lakini tushabikie kwa kiasi. Tunatoa pole kwa walioguswa na tukio hili. Hii ni Limo Media na niliyekuletea taarifa hii naitwa Rehema Kavishe. Asante.